Tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia ukae na ule wako, si ndio? Wewe kama ni Wavinya Ndeti, wewe kaa na yeye hapo. Amen.
Amen.
Kama ni wewe ni wa nani anaitwa Mike Mbuvi Sonko, kaa na yeye, si ndio? Usitishwe na mtu ambie wewe mimi ni wa Kalonzo, mimi niko hapo. Hello?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is the sixth president wa Kenya, ndio huyo nimekutangaza nikakwambia ni huyo mheshimiwa MP wa Kiharu anaitwa Ndindi Nyoro. Kama atakuwa niambie pastor, mtumishi wa Mungu, toka kwa madhabahu, mimi nitaenda. Lakini na yeye hata kaa muda mrefu kwenye seat, sijui atatawala like 2 to 3 years. Deputy wake ndiye atachukua kuwa president, sababu deputy president wa the sixth president wa Kenya atakuwa ametokea mambo kule Western. Hello?
Hello.
Hiyo nakupea, utaona tu, utasema yeah, basi mambo namna gani? Hello?
Hello.
Yes. Tawale muda mrefu kama Mungu, sababu Mungu akishasema, labda Mungu abadilishe. Mungu akibadilisha ni sawa, nitakwambia Mungu aligeuza kuko hivi na hivi na uyaone haya. Wa kutoka Western. Wa Western achukulie mpaka hapo, aende. Huyo wa Western naye atakuwa na Mkambodia. Ndiye wa Western ndiye atakuwa the seventh president wa Kenya. Hello?
Hello.
Hey, ule wa Western ndiye ataongoza, atakuwa wa seventh, ndiye atakuwa wa seventh president of Kenya, atakuwa kutoka Western huko juu. Then atachukua deputy president wake atakuwa ni Mkambodia, mtu wa kutoka UK, United of Ukambani. Then huyo naye anapoondoka, the eighth president wa Kenya na atakuwa mtu wa kutoka Ukambani, but not Kalonzo Musyoka, atakuwa ni mwingine. Mungu anatafuta another generation. Ile generation ya kitambo Kenya, Mungu anaiondoa yote, inaenda. Generation ya kitambo ya wazee wazee wanaondoka, kila mmoja anga zake. I told you juzi nilimuona Musalia Mudavadi, nikasema tumuombee sana, sababu kuna something fulani inaenda kutendeka kwa ulimwengu wa kiroho, lakini very bad, but let's pray for him. Amen. Unapokuwa unaomba sema kwa jina la Yesu, ninamwombea Musalia Mudavadi katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea uhai, ninamwombea kuishi, ninamwombea Bwana Mtakatifu ukamwongoze, sababu sahihi ni CS na ile kazi anafanya katika taifa la Kenya kwa another countries is doing great work. Bwana asifiwe. Hello.
Hello.
Tunawajua marais mpaka huyo 2032, then from 2032 ni 2030, 2032 to 2035, 2036.
2037. 7.
Ndio mmoja ataachia hapo. Sitaki kusema what will happen to him, tumwombee tu ndiye msione mnusu mlingoti imeshuka. Amen. Na pia tuombe sababu ya mama yetu ambaye ni the first lady of Kenya. Mama yetu, First Lady of Kenya, wenye walianza Kenya hii akiwa na mzee Jomo Kenyatta. We pray for her because there'll be a big, utaona tu kwa TV, there will be this, utakuwa naonekana kwa, utakuwa na mshtuko wa watu, TV zitaonyesha mama ametuacha, ametuaga, lakini ile umri wake pia si mbaya, sababu inua mkono sema kwa jina la Yesu sitakufa, nitaishi. Amen. Ufai kukufa ukiwa mdogo. Ukiwa kama mzee mzee. Ukiwa kama mzee mzee, uko na kamufu unatembea hivi. Uko na vilemba na vilembekeza. Si tuko na wajukuu kama watano alafu ati umezikwa. Sema kwa jina la Yesu sifi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Si.
Hakuna kufa kwa jina la Yesu. Na yote aliyekuandikia utakufa leo wala kesho wala next year. Kuanzia leo hakuna kufa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Aliyetangaza kifo kwenu, na mimi leo nimekuja kutangaza uhai kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Aliyetangaza laana, tunatangaza mabaraka kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ndio maana unakutaka kwamba kuna spirit za delay.
Mheshimiwa fulani anataka pesa aendeleze mradi fulani, lakini sababu ya zile spirit of delay, kuna wachawi wako mahali wamekaa kijiji fulani, waliapa wakasema hii barabara haitawahi jengwa. Unajua kuna watu, kuna waheshimiwa tayari wako na walishaendea pesa wakapewa na rais, lakini kwa ajili ya the spirit of delay hiyo pesa inakwama kuachiliwa. Lakini leo kama kijijini kwenu hakujawekwa barabara mzuri, kama kuna wachawi walisema kwamba hakutapatikana maendeleo, hakutajengwa vitu vya maana na serikali, kuanzia leo tunaachilia the power of the Holy Ghost, the spirit of delay ishindwe, speed anointing it take over. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Leo tunapambana na the spirit of delay. Tunahitaji speed anointing. Amen.
Amen.
Speed. Yeah, guza jirani yako kwa mabega mwambie speed anointing.
Speak anointing.
Speed anointing.
Speak anointing.
Speed anointing.
Speak anointing.
Sema amen.
Amen.
La kala ushiliba. Speed anointing ndio tunahitaji kwa maisha yetu right now. Popote pale ulipo, unaweza kuwa unanisikiliza ndani ya nyumba ama unapita kwa barabara, sema speed anointing in my life. Hata walioko hapa hawajasema amen.
Speak anointing in the Bible. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha wa Danieli, kwenye kitabu cha Danieli 10 na ngapi, kifungu cha 6, Danieli 6, Danieli 6:26.
Kuja.
Danieli 6. Cameraman, angalia huko.
Hey.
Danieli 6:26. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeka na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Sema amen.
Amen.
Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi za Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia maandiko tumesoma ni Mungu wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema Mungu wa Danieli, pia unaweka Mungu wa Peter. Wacha watu wakaone Mungu wa Peter ni nani. When you're working, mahali unafanya kazi, let the people see your God. They will never doubt your God. The Bible says, huyo Mungu wa Danieli ni Mungu anaokoa na ni Mungu anabariki, ni Mungu anatenda mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati David, Danieli, not David, wakati Daniel alikuwa amerushwa kwenye tundu la simba, Mungu ali make sure amekamata midomo ya simba ili isimkatekate, isimuume Danieli, sababu tunasema kwamba Mungu wa Danieli atatumana, atatumana, atatumana. Mungu wa Danieli atatumana, kwa jina la Yesu atatumana. Mungu wa Danieli atatumana. Mungu wa Geoffrey, Mungu wa Jesus, Mungu wa Elisha. Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Mungu wa Petro, Mungu wa Faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka uamke ukisema kwamba Mungu wangu hataibishwa. Mungu yule anaokoa, Mungu yule anabariki, Mungu anayetenda miujiza. Huyo ndio Mungu leo tunamhubiri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Popote uendako, wache watu wakaone Mungu wako, sababu your God is God of miracles. Ni Mungu anatenda vitu vya maana. Mungu wako akaonekane. Haijalishi hata kama umeajiriwa, yule ambaye ni boss wako, wacha akaone Mungu wako. Wakati ataona Mungu wako atamwabudu. Ni watu wangapi hawajaona Mungu wako? Wengine wakiona Mungu wako wanaanza kukukejeli, wanakudharau. Kuanzia leo Mungu wako asidharauliwe. Usifanye Mungu wako leo adharauliwe. From today henceforth, ongeza makofi vigelegele kwa Yesu. Sema Amen.
Amen.
Huyo Mungu wako mfanya hata bosi wako na mpende. Kuna watu wanafanya kazi, maybe unanisikiliza ukiwa ndani ya nyumba ama uko nje, nisikilize kwa makini, and you are watching me under your VTV, you are watching me online, nisikilize kwa makini, hata kama just one viewer, wewe ambaye utakaye view, utakaye sikiliza mahubiri haya, sikiliza, usifanye Mungu wako watu wanaanza kumkejeli, wata kumdharau. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaitwa Mungu wa Danieli. Mungu wa Danieli anatumanaga, na akitumana hakuna jambo lolote halitawezekana. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunaomba, kunasema kwamba Mungu wa Danieli tunakuomba ufanye muujiza. Kuanzia leo sema Mungu wangu, unataja jina lako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. There are many people leo wanafanya Mungu na adharauliwe sana. Mtu ni vizuri anaingia kanisani, lakini anapokaa mahali ameajiriwa ama marafiki zake hawajui kama huyu mtu ameokoka wala ako na Mungu. Halo?
Hello.
Umekaa na mtu karibu, unasikia mtu anasema huyu mtoto hajalala usiku, alikuwa na nyongo na mapepo, mpaka unipigie simu naambia mtumishi, hapa kwa ploti yetu ama hapa tunaishi mtoto wa boss anaumwa. Kama hata yeye sema kwa jina la Yesu, Mungu wangu mponye mtoto huyu na atapona. Jiamini.
Amen.
Kama uko ndani ya kazi, ile kazi unafanya, ingia hapo useme Mungu wangu, ninataka kuonekana kwa hii maeneo. Mungu anakuonekana hapo ulipo.
Amen.
Unapotembea barabarani, watu wanakuangalia. Nisikilize kwa makini. Yesu alipokuwa na kina Petro na Yohana, baadaye akamwambia Petro tanikana. Alipomwambia Petro atamkana, sio huyu Petro ako hapa, ni huyo Petro wa Biblia. Akamwambia akakataa. Alipokataa siku moja, muonekano kutembea kwa Petro, akaonekana ni mwanafunzi wa Yesu. Halo?
Amen.
Nini ambacho kitafanya uonekane wewe ni Mungu wako ni mkubwa, ni mtu, ni Mungu anaokoa, ni mtu anabariki? Unashangaa sana wakati unaona ma V8, ma Sport Range Rover, magari ya kifahari yanasimamishwa kwa maklabu. People they are wasting their money na starehe mingi. Wakati unapoingia kanisani, wewe unaomba, unapoondoka pale miaka nenda rudi, miaka 5, miaka 6, bado unaomba Mungu na akubariki, na bado huyo Mungu bado hajakubariki. Which God are you praying to bless you? Ni Mungu gani huyo mtu wa kilabu anamwomba? Inaweza kuwa kwamba huyo mtu hajajiunganisha na Freemason, anaenda kuchukua majini, haja sacrifice wazazi wake ama mtu wao. Labda huyu mtu ni bidii, lakini anaamini yule anayemwabudu. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao wanaingia kwa Freemason ama wanaenda kuchukua majini, akiingia hapo anaambiwa hii ndio utaratibu, anapewa kamdoli, anaambiwa kamdoli, ikifikia saa 6 na dakika 27 unakapulizia mara 7. Halo?
Hello.
Watu wa dunia ambao hawajaokoka wanaheshimu ule Mungu, wanamwabudu, lakini sisi ambao tumeokoka tunaingia tu hatujui who is that God. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule bosi wako amekuajiri analo tatizo, tatizo lake liishe. Mungu amekuweka hapo kwake, ndio tatizo lake liishe kupitia Mungu wako. Anataka aone Mungu wako ndiye akufuata akuulize, na venye naona mambo yako inaendelea hivi, unaenda kanisa wapi? Naambia tunaendaga kanisa ya fire, inaitwa land. Yaani fire iko kwa land. Yaani hapa kila mahali ni fire. Hello?
Hello.
Ambia jirani yako wewe ni fire, si fire.
Wewe ni fire.
Mwambie wewe ni fire.
Wewe ni fire.
Mwambie wewe ni noma.
Wewe ni mwaki.
Kwa sababu shetani na waganga na wachawi hawatakuweza. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Alao kasirike. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mchawi yoyote ama adui na apigwe na radi ya moto kwa jina la Yesu.
Mchawi ama na apigwe Kwa awe kijijini Au mjini.
Awe kijijini, awe mjini. Sema unaachilia radi ya moto kwa jina la Yesu.
Achilia radi ya Jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Mungu aliyekuwa Danieli ni Mungu anayeokoa, ni Mungu anayeponya. Maybe uko na rafiki yako ambaye ni mgonjwa, ukiwa na yeye karibu, mwambie my God ambaye I worship is going to heal you, na unamwambia in the mighty name of Jesus be healed, na anapona. Anakuambia let me nikufuate nione huyo Mungu wako.
Amen.
Wacha Mungu wako leo haonekane.
Amen.
Ukikaa na watu wawili watatu wanaona Mungu wako wanamfuata. Many people in dunia mzima, many people in the world, they are just church goers. They don't go to church. Waambiwe, I went to church. Nilikuwa, I used to fellowship in African Inland Church some years back. But one day, I was seated in a bench. Then there was an old mzee who was seated nearby. So that sometimes anaamka anaondoka, unakuta ameenda nje, hujui ameenda wapi. Lakini siku moja nikamfuata. When I followed the man, nikamkuta nyuma ya choo. Kwenye nyuma ya choo ninaona nini? Moshi. Kuangalia, anapiga pafu tu. Niliangalia hivi nikasema, from today henceforth sikui wenu. Nikaondoka. Nilipofika nyumbani, Sunday ikafika, kuna a church of Pentecost iko karibu, inaitwa Free Pentecost. Nikaingia, nikawaambia mimi leo siendi huko, ninaingia huko. Nikaingia huko. Sunday ya kwanza katikati ya wiki kukatuma vijana ma Gen Z. Hata Gen Z kwa imeingia jina ya Gen Z, lakini ilikuwa na wa vijana hawa youth, wakatuma waje kuniambia. Mmoja wao alikuwa makazini zangu, watuambia bwana mtumishi Masaku, tunakuomba wewe urudi bwana kanisani nini. Nije mimi nilikuwa mtu ambaye anajua nini anachofanya church. Haleluya. Nikiingia kanisani hiyo siku watu wangejua nilikuwa kanisani. Halo, sababu ningepata kitu ni present mbele ya watu wajue there is a chosen servant of God. When I was a young boy, my father predicted about me, na akamwambia mama yangu, akamwambia huyo kijana jinsi anafulia huyu, kuna later something will happen to him. Na ndio hii leo tunahubiri na wewe hapa. Haleluya. Huyo Mungu wako wezi. Bwana asifiwe. Wimbo unasema kutembea kwake Petro kulionyesha yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Matendo, tazama matendo, matendo, kama kweli utamjua Mungu utamtambua yeye. Halo.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia iliingiwa na crisis. My brother's crisis. My younger brother's crisis in the family. Hallelujah.
Amen.
Mama akaniambia, if you are not going to African Inland Church, tutakufukuza nyumbani. Nikamwambia nilikuwa nasubiria hiyo. Nifukuzeni. Mimi nikaenda.
Nilikuwa naishi kwa pastor. Naye pastor akanipokea na mikono miwili, Reverend Seleta akanipokea na mikono miwili. Mama anamjua. Akanipokea na mikono miwili. Atakuja siku moja kuja kuhubiri huku. Nitamwalika. Wangapi wanataka akuje? Hiyo ambayo ninawaelezea nitaongea akiwa mbele yenu na msikie, na atakwambia hivyo hivyo. Haleluya. Mimi nikasema kwamba huyo Mungu wenu hapo wa sigara. Unakuta mama yuko pale kanisani ako tu na tuirizi, amebeba tumbako, anachomoka kanisani huyo huyo kwenye choo kwenda kamata huku ni hiyo anachukua, unajua ni hiyo anawekelea ugoro hapa, akimaliza kuwekea ugoro anaweka ugoro. Unaona akuja kanisani anatema tema, anatema tema tu ugoro ugoro, na yeye ni mtu yuko kanisani. Hello?
Hello.
That God, Mungu wa Danieli hata leo tunamhubiri. Bwana Yesu asifiwe. The God of Daniel, even today we are preaching the God of Daniel. Na hata leo wacha Mungu wako na akatambulikane na wale watu wako ndani yako, na hata kama ni wanyama, hata wanyama wakajua kwamba huyo Mungu wako yuko wapi. Where is your God?
Amen.
Hello? Yule bosi amekuajiri, wacha akaone Mungu wako. Akisema kwamba mama ni magumu, akisema hakuna pesa, unamwambia my God is going to provide money. Hallelujah.
Amen.
That God leo labda amekuajiri, but tomorrow na wewe utaajiriana. Even you are going to be a boss kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nikafukuzwa. My brothers, my little brothers, wakasema hapana, hatukataki hapa. Baadaye kukaumana. Kilipoumana, yule Mungu wangu akaanza kumuita, Mungu wa Masako, where are you? Nimefika hapo, akaona yeye yuko hapa, mtu wa Mungu. Ninaenda crusade, ninaimba, ninaenda Tanzania, ninahubiri, ninakuja Kenya, tunaimba ma crusade, wananiona kwa ma TV, wananisikia kwa maredio, wanaanza kuuliza huyo kijana yuko wapi? Baadaye mama anaambiwa, nimemwona kijana wako kwa TV, nimemwona yuko sana kwa magazeti, nimemsikia kwa redio Musia FM, nimemwona kwa TV ya Citizen, nimemwona KBC, nimemwona NTV, nimemwona KTN, nimemwona K24, nimemwona QTV. Huyo kijana wako nilimwona. Mama, uko na mwanaume, mama umezaa kijana, uko na mtu wa maana. Baadaye wamesikia hivyo, wakaanza kunitafuta. Wakati wanaendelea kunitafuta, mimi niko mikutano, unanisikia, niko Mombasa, niko kule Nanyuki, niko wapi, niko Isiolo, niko wapi kule Tharaka Nithi, niko Mombasa, ninaingia Tanzania, Uganda, mimi ndio huyo, niko Turkana Lodwar, niko Taveta, niko Kajiado naimba, niko ninahubiri, niko ninafanyia kazi ya Mungu. Baadaye wakaanza wakaulizwa, mama akipita barabarani watoto wengine wakasaulika, anaanza kuitanishwa na mimi. Na nataka nikuambie leo, wacha wazazi wako wakaitanishwa na wewe. Mama akaanza kuitanishwa na mimi, watoto wengine wamesaulika kwa sababu ya my God, Mungu wangu, my God, yule Mungu wangu. Baadaye nikaona wanaanza kunikaribia, wakaanza kunikaribia. Mama akiniona ananiambia, oh, karibu karibu mwanangu nyumbani, hatukuwa na makosa, hatukuwa tunakuelewa, lakini after kuelewa your God, wacha to serve your God. Hello?
Hello.
Wakainamia Jehova ninayemwabudu. Baadaye mambo yakabadilika, vindu vichenjanga, vindu vikaanza kuchange. Sema amen.
Amen.
Iwe ni kwako, wacha vitu vikachange kwa jina la Yesu. Huyo Mungu wako na akatambulikane kwenu, wacha huyo Mungu wako akaonekane kwenu. Halo,
Hello.
ina mkono, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Haya mawina na mimi ni mshindi.
Baba wetu. Mimi ni mshindi.
Sema amen.
Amen.
Sema mimi ni mshindi.
Mimi mshindi.
Wacha that your God na akaonekane na mheshimiwa fulani, au huyo mheshimiwa aone kwamba angalia here, I have to honor that God. Hallelujah.
Amen.
Nilipoingia kwa television, kwa maredio, Wakaanza kuniangalia. Walikuwa wananiangalia na kamacho kamoja, lakini mara sasa wanaanza kuniangalia na macho mbili. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kaambia now I'm coming. Siku moja nilikuwa kwenye KBC TV. Mtu mmoja akiwa Addis Ababa, Ethiopia, akanipigia simu akaniambia, hata ukigugu kuangalia kwa simu yangu utapata niko na namba za watu wa Ethiopia. Akaniambia, ninakuomba kwa heshima uje kuimba kwa harusi yangu. Nilienda kuimba Kikamba Addis Ababa, hawaelewi lugha, lakini ikaingiana. Uf, sababu ya my God. Hello, ambia jirani yako Mungu wangu na akaonekane.
Na akaonekana.
Wimbo unasema obrigado sikwemise matimba. Eh?
Eh.
Obrigado, obrigado sikwemise matimba. Obrigado. Ati nini?
Bado
Mungu wako
atakushindania.
atakupigania. Haleluya.
Amen.
What? Yeah. Mungu wako atakupigania. Watasema umeinuliwa.
Sema atasema
Aha. Sikiliza. Mipango mbaya wanayoipanga kinyume chako, hatasema haitafaulu, usiogope. Mungu wangu,
atakupigania.
twende.
Mungu wangu, Mungu wangu atakunipigania.
Unafanya namna hii ate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ukitoka hapa, toka ukiwa na ushindi ukisema my God is going to kunipigania me. Hello?
No.
Hata kama hiyo kizungu haijaenda, hata kama hiyo kizungu ni nyingine, haina shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako Mungu wako, my God ulipigania me. Hata kama ni kiti guze wewe mjomba, mwambie my God ulipigania me.
And God will pigania me.
Ay, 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 ay. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My God ulipigania me. Hallelujah. My God ulipigania me.
My God will fight me.
Bwana Yesu asifiwe.
Will fight me.
Hello.
Yes.
Huyo Mungu wako wacha akatambulikana na akaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoomba leo Mungu wako, leo tunatoa sadaka ya Mungu wetu popote unapokwenda huyo Mungu naonekana. Amen. You are God, God of Daniel, God of Elisha, God of Elijah, God of Abraham. Kwa nini Mungu anasema, kwa nini anaitwa God of Abraham, God of Jacob, God of Isaac? Walikuwa wanamtambua.
Mm.
Hello? Hao waliotambua huyo Mungu, baadaye ndio leo tunasikia Mungu wa Danieli, Shadraka na Abednego. Hello? Waliwekwa kwenye ndani ya moto na baadaye wakaonekana mtu wa nne. Ni nani yule mtu alikuwa ni wa nne? Wanatoa kwa moto, mtu wa nne akiwa hapo. Baadaye hakuna hata harufu ya, hata hakuna harufu, hakuna harufu ya moto, hakuna harufu ya fire. Wanatoka wakazima. Ni nani huyo Mungu alionekana? Mungu wa nne, Yesu, Mungu wa Shadraka na Meshaki, na akaonekana ndani ya moto. Hallelujah.
Amen.
The Bible says waliwarusha ndani ya moto wakiwa watatu, lakini they came out four of them.
Amen.
Hello? Mungu wa nne, the fourth man, the fourth man was the God of Daniel. Akaonekana. Hallelujah. Simama na miguu yako. Simama kwa miguu. Naomba ukapata kuonekana Mungu wangu katika jina la Yesu.
Onekana Bwana.
Naomba Mungu wangu ukapata kuonekana my Father.
Oh.
Lakala buzite buzandele mama. Lima zakata la boyekele buzata la mama. Riba zakala boyentele boyele buzandele mama. Riba kala buzekele buzindele baba. My Father, my Father, my God. Ninakataa roho zote za delay Mungu katika jina la Yesu. Wewe sio Mungu wa kufanya vitu vina delay. Naomba speed anointing katika jina la Yesu. Naomba speed anointing katika jina la Yesu. My Father, my God, in the mighty name of Jesus. Wewe Mungu wangu utanipigania kila maadui, ninaachilia ukapigwa na radi Ya moto wakapigwa na radi ya mfalme Bwana. Lima shakata labo zindele baba lipa kalabo zekele bozandala rikale bozata labo yende mama lama zaka labo yekele bozandelele ripa kalabo zata labo zindale mama ripa kalabo yakata labo zindele ripa kalabo zetele bozindale mama hosa kalabo yeketele bozinda lima labo zetele bozinda baba. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you Father, thank you Father. Naomba kila mmoja tu akaribia hapa mbele tuombe Bwana. Lima, sogeza viti nyuma katika jina la Yesu. Sogeza viti nyuma, kila mtu akuja mbele. Lima shakata la mama mama mama. Likale buzanda la buzilima. Likale buzata la mama. Thank you Father. Sogea mbele. Inua tu mikono. Wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba. Wewe uhimidiwe, wewe ni baba, wewe ni Mungu ubarikiwe, wewe ni baba, wewe ni Mungu uokoe, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba. Nasema uhimidiwe, wewe ni baba, nasema uhimidiwe, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba. Uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni baba. Uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba. Uhimidiwe Mungu wangu. Inua tu mikono. Wewe ni baba, uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni baba mwema kwangu. Inua tu mikono yako. Lekaleboshandele mama mama. Rekaleboshatalabozele boyanda la baba. Rakalabozele mama mama. La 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 la. Limasha katalabozele la la. Limasha katala mama mama. Limasha talabozele la. Nataka tu mwambie Bwana Mungu, your God asi Mungu wako na asidharauliwe. Nataka tu mwambie Mungu wakati umesimama hapo, nena mbele za Bwana, mwambie Bwana Mungu, Mungu wangu popote nitakapokwenda, na hata kama umeajiriwa mahali, nataka uende mbele za Bwana, mwambie Bwana, wacha Mungu wako akaheshimike, wacha Mungu wako akaonekane popote pale unapokuwa, hata mahali unafanya kazi, hata ukiwa na marafiki zako, ambia Bwana wa Mungu wako akaonekane. Lima shaka talaba, huyo Mungu wako akaonekane katika jina la Yesu. Mungu wako akaonekane. Let your God, wacha Mungu wako akaonekane, wacha Mungu wako Akaonekane kwa jina la Yesu. Mungu wako na akaonekane kwa jina la Yesu. Mungu wako na akaonekane. In the mighty name of Jesus, let your God. Wacha Mungu wako akaonekane. Endelea na kuomba, endelea na kuomba. Wacha Mungu wako akaonekane. Lama shakata lama ripa kalabu zitilie lima shakata la. Ninakuweka maka ya Mungu wako akaonekane leo. Mungu anaenda kuonekana kwako. Mungu wako anaenda kuonekana na kuwekea maka ya Mungu kuonekana, na kuwekea maka ya Mungu kuonekana. Wacha Mungu wako akaonekane. Ninakuwekea maka ya Mungu wako kuonekana. Wacha Mungu wako akaonekane. Ninakuwekea maka ya Mungu wako kuonekana. Mungu wako kuonekana kwa jina la Yesu. Mungu wako kuonekana kwa jina la Yesu. Mungu wako kuonekana kwa jina la Yesu. Wacha Mungu wako kuonekana kwa jina la Yesu. Mungu wako kuonekana kwa jina la Yesu. Mungu wako kuonekana right now. In the mighty name of Jesus. Wacha my God akaonekane. In the mighty name of Jesus. Mungu wako na akaonekane. We laka labo sitila. Wacha Mungu akaonekane. Lima sata labo yende. Laka talabo zetile baba. Bosa lebo yandalala. Rika lebo sadada. Ninaachilia Mungu wako akaonekane sasa. Huyo Mungu wako akaonekane. Hata chochote kilikuwa kinafanya kwamba huyo Mungu asionekane na kikaondoke sasa. Hicho kilifanya Mungu wako asionekane. Rakata la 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 la. Ripasa talabozila. Hicho ambacho kinafanya Mungu wako asionekane, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Rima sata la baba. In the mighty name of Jesus. Hicho kinafanya Mungu wako asionekane, huyo Mungu wako akaonekana leo. Oh my Father, my God. Likatatatata rikalebosatalala. Mungu wako akaonekane, Mungu wako akaonekane, my daughter. Lima sata la baba. Huyo Mungu akaonekane kwenu, huyo Mungu akaonekane in your family, huyo Mungu akaonekane whatever you do, huyo Mungu akaonekane na ndugu zako, huyo Mungu akaonekane in whatever you do, in the mighty name of Jesus. Huyo Mungu akaonekana akawatoa hapo, huyo Mungu na akatoa akawapeleke sehemu ya kubwa. Oh my Father, my God. Rikatalabositelala rimasatalala. Huyo Mungu akaonekane, huyo Mungu wako akaonekane in the working place, mahali unafanya kazi, huyo Mungu wako akaonekane. Oh rakatatata. Mungu hata hapa ninakuomba ukaonekane hapa Fairanda. Niko hapa mtumishi wako, ninaomba kuonekane. Rikalebosatalala rimasakatalala. Mungu wako na akaonekane, Mungu wako akaonekane, Mungu wako akaonekane leo. Lakatalala. Kile kinazuia Mungu wako asionekane kikaachilie kabisa, kikaachilie kabisa, achilia kabisa, achilia, achilia. Oh my Father, rakatalala. Out in the name of Jesus. Mungu wako achilia, achilia hizi medula oblongata. Nafsi zake ziachiliwe in the mighty name of Jesus. Vunja kila mizimu, vunja kila migomba, vunja kila mihadara, vunja kila mangoma zote katika jina la Yesu. Rakatala baba, in the mighty name of Jesus. Wacha Mungu akaonekane, wacha Mungu akaonekane. Ninaondoa kila nguvu za giza, ninaondoa kila ndoto mbaya out in the name of Jesus. Ondoka kabisa, achilia mwanaume, achilia, ondoka kabisa, achilia kabisa, achilia, toka. Ondoka, achilia kabisa, achilia mwanaume, ondoka kabisa. Utamwachilia, nimekushika, nikukwata kabali, achilia mwanaume, achilia kabali, nimekushika kabali, nikukwata kabali, nikukwata kabali, mwachilia kabisa, mwachilia mwanaume, achilia nafsi zake, achilia mwanaume akuwe huru, ondoka kabisa, nimekushika mateka. Wewe ambaye uko kule nyumbani kwao, nyie madhabahu, ondoka kabisa, mwachilia kabisa. I break down every kingdom. Ondoka, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, rudi back to the center, rudia mwenyewe hapo, enda kuzimu, nenda kabisa, enda kuzimu, enda kuzimu kabisa. Mwachilie mwanaume, mwachilie kabisa, mwachilie kabisa, ondoka kabisa, mwachilie, achilia mwanaume, achilie one, achilia kabisa, mwachilieni, achilia kabisa, ondoka kabisa, ondoka kabisa. I release every power of the Holy Ghost. Mwachilieni ndio, ondokeni, mwachilieni nguvu zenu, nimeshika, nimewakamata, nimewakamata, mwachilieni mwanaume, nimewakamata, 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 ondoka, nimewakamata, nimewakamata, ondoka sasa, nimewakamata, ondoka sasa, nimewakamata, ondoka sasa. Mwachilie mwanaume, achilie mwanaume, achilia kabisa, achilia kabisa, nimekushika mateka, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, achilia, ondoka, ondoka hapo, hapo waliposhika, ondoka kabisa, nimekupiga, nimekupiga, mwachilie, ondoka hapo, ondoka, ondoka hapo, ondoka kabisa, ondoka, ondoka. Hiyo captivity walikuweka, ondoka hapo, walikuweka hapo, walikuweka, mwachilieni mwanaume, mwachilie mwanaume.
I break every power. I break every power. I break every power in the mighty name of Jesus. To be delivered. Be delivered. Be delivered in the mighty name of Jesus. Be delivered in the mighty name of Jesus. Be delivered. 1, 2, 3. Wewe ni Adonai. Lakatalabosi. Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Zenu sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Zenu sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzenu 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 sing'ang'anagi mwenyewe, nang'ang'aniwa na Baba. Mwenzenu sing'ang'anagi mwenyewe, nang'ang'aniwa na Baba. Mwenzenu sing'ang'anagi mwenyewe, nang'ang'aniwa na Bwana. Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Ae, eh, wewe ni Adonai, wewe Yesu, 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 wewe ni Adonai. Mama, mama, mama. Thank you Jesus. Baba, asante kwa kipindi hicho ambacho kimepita. Mungu, uko pale nyumbani na hujaokoka, uko pale nyumbani ama uko ndani ya kanisa na bado hujaokoka, na bado labda unapita kwa barabara na hujaokoka, na wewe ni mgonjwa pia, na unahitaji tu maombi. Nataka tu ufuate maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninatubu dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, nakuja kwako, tubu dhambi na makosa, andika jina lako kwenye kitabu cha uzima.
Ninakataa shetani na kazi zake zote, na kuanzia leo mimi ni mtoto wako Yesu.
Nakataa na kazi yake, na kuanzia leo mimi ni mtoto wako Yesu.
Inua tu mikono yako hapa popote pale ulipo. Baba, ni asante kwa yule amekiri kwamba na mdomo wake ameokoka leo, na amekiri kwamba Mungu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asante kwa yule amekiri na mdomo wake, na tayari malaika wanashangilia kule mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na kibali chako. Bwana Yesu kaonekane Mungu. Damu ya Yesu Kristo na zingira kwake na ukuta Roho Mtakatifu mfalme wa Mungu. Na yote ambaye ni mgonjwa ninaachilia nguvu ya uponyaji in the mighty name of Jesus. Nenda ukapona kwa jina la Yesu. Pona popote pale ulipo. Pona kwa jina la Yesu. Hapo pana kuuma, naachilia fire ukapone. Pona kwa jina la Yesu. I release healing hapo ambapo pana kuuma. Hiyo ugonjwa unasemaga ni wako. Bwana sasa, be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Popote pale ulipo, viewers all over the world, followers wherever you are. Bwana kwa jina la Yesu, be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be delivered. Kama unataka ndoto mbaya, kama maisha yako unaona haiendi vizuri, kama unaona kuna ng'ang'ana, tunaondoa kung'ang'ana kwa jina la Yesu. Tunaondoa maisha magumu in the mighty name of Jesus. Ninaondoa kila baada Mbaya in the mighty name of Jesus. Ninaondoa kila nuksi in the mighty name of Jesus. Oh my Father, oh my Father, ninaondoa kila maroho yote ambayo ni ya kwenda segemnenge, maroho yote ya kwenda zigzag, chochote ambacho shetani amekamata in your life, out in the name of Jesus Christ, out in the name of Jesus Christ, out in the name of Jesus. The spirit of delay, out in the name of Jesus. The spirit of delay, out in the name of Jesus. The spirit of delay, out in the name of Jesus. The spirit of delay, out in the name of Jesus. We welcome the spirit of speed anointing, speed anointing. Ninaachilia speed anointing in your life. Ninaachilia speed anointing in this family. Speed anointing in this altar in the mighty name of Jesus. Speed anointing in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Asante Yesu. Mungu kuonekane. Na kwa jina lako takatifu tunaomba na kushukuru, sema amen. Namba ambao wanatumia sadaka yako leo, tunatuma sadaka ni sadaka ya Mungu wako akupigania popote uendako. Mungu wa Danieli, Mungu wako. Leo tunatoa sadaka ya Mungu wako, unaita jina. Wakati usitoe sadaka tu hivi hivi, sema sadaka, sema sadaka hii. Mungu wa Peter ni mimi, Mungu wa Masaku ni mimi, Mungu wa Tito, Mungu wa Faith, Mungu wa Justus, Mungu wa Geoffrey, na atende muujiza kwa maisha yangu. Unaitamkia. So my followers, my viewers, wherever you are, leo tunatoa sadaka ambayo ni ya Mungu wako na aonekane popote pale ulipo. Kwa hivyo kama uko na namba ya simu, uko pale nyumbani na maybe uko popote pale unahitaji kuungana nasi na umesikiliza Injili na uko tu around, unaweza tu leta sadaka yako ama utume kwa hiyo namba 0704 0704 068 698, itakuletea Masaku. 0704 068 698 au 0716 118 154, 0716 118 154, or unaweza enda kwa paybill, enda na M-Pesa, lipa na M-Pesa, unaenda kwenye paybill business number 60 20 803, business number 522 522, account number 6020 803, pia itakuletea Masaku. May God bless you. Uko hapo na sadaka yako, unasema kwamba ni 0704 068 698, 0704 068 698. Uko pale nje ama uko ulikuwa kwa nyumba na unasikia kwamba unahitaji tu toe sadaka, na unaweza leta ama unaweza tuma kwa M-Pesa, na Mungu atakubariki, itakuletea akaunti ni KCB. KCB itakuwa inaingia pale, na may God bless you. Baba, kwa jina la Yesu. Unaweza kuja tu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa my son hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya maisha yake. Naomba tu mfungulie Bwana. Kornelio hakuwa ameokoka na hata hakuwa ameenda kanisani, lakini fungu zake na sadaka yake, harufu yake ilikufikia. Huyo kijana Mungu maishani, ninamwombea mikononi mwako mtakatifu. Naomba ukamkumbuke kwa Mungu. Mungu wake wacha akaonekane. Maroho yote ambayo ni umasikini na ikamwondokee. Wacha akapata kazi mpya. Ninamwombea kazi ya maana Mungu. Asiendelee kuteseka. Ninamwombea kazi ya maana Mungu. Kumbuka huyu kila wakati nikiwa hapa huwa anakuja na support na chenye ako nayo Mungu. Ninamwombea huyu kijana kwa ukumbuke. Angalia ile maisha anapitia. Kumbuka nyumbani kwa Mungu. Ona ile kazi pia anafanya. Wakati mwingine Mungu ni madharau, lakini Mungu ninaomba Bwana fungua njia za kazi. Bwana Yesu, naomba mfungulie njia za kazi. Naomba kumfungulie njia za kazi Mungu. Oh my Father. Oh my God. Lipa shalaba. May God bless you. Mungu akufungulie njia za kazi. Wewe ambao umetuma kwenye simu, naomba niguse hiyo simu yako. Na kama labda iko mbali, my viewers, my followers all over the world, in the name of Jesus, naachilie M-Pesa yako siwe ikauka. M-Pesa yako isiwe ikauka kwa jina la Yesu. M-Pesa yako isiwe ikauka kwa jina la Yesu. M-Pesa yako isiwe ikauka kwa jina la Yesu. La shele baba. I want to talk with the viewers all over the world. Kuna namba inapita hapo. Unaweza weka tu sadaka yako hapo chini. Tumikia Mungu wakati uko duniani.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Kornelio. Kornelio hakuwa ameokoka, lakini sadaka yake ilimfikia, harufu yake ya sadaka ilimfikia Mungu. Yeye hakuangalia ni mjane, hakuangalia ni yatima, hakuangalia ni mtu ako na shida, lakini alitoa. Alipata mtu kwa crusade, mtumishi wa Mungu anambariki na chenye alikuwa nayo, na baadaye ile harufu, ile sadaka ikamfikia Mungu. My viewers, wherever you are, whatever you are going to support. Sasa hii tumeanza ma crusade, tunazunguka the whole of Laikipia County until October. Mwani mvua itarudia tena, na tuko na tuna project ya kununua tent na viti. Tunaendelea na kujiandaa kuingia Nanyuki Stadium. Kwa hivyo unaweza kuwa hapo na Mungu labda amekuongelesha. Hatujakaa sana hapa, lakini God, whatever you are God when you yourself and our God. Wacha huyo Mungu na akaonekana kwako. Mungu alihubiriwa na Danieli, ule Mungu aliomba, yule Mungu alikuwa anaomba na Danieli, wacha huyo Mungu akaonekana kwako. My God, ule Mungu aliyefanya nikaheshimike in our family, let that God afanye kwenu wewe ukaheshimike kwa jina la Yesu. Doesn't matter whatever you are doing, any situation you are, maybe you cannot understand my English, but let your God aheshimike in your family in Jesus' mighty name. Shikana mkono, mwambie jirani yako, Shalom Kenya, Shalom Kenya, Shalom Finland, Shalom Finland, Shalom your life, Shalom my family, Shalom your family in Jesus' name.
Shalom Kenya.
Shalom, shalom. Tupatane next time hapo hapo tu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaomba hivi.